Tena ndugu mtazamaji wa Face TV TZ, kwa utathmini, naitwa Shaban Rashid akuletea tathmini za machi ambazo zinaendelea katika nchi ya Misri. Jana tumeanza knockout stage round of 16. Jana tumeona timu ya Benin ilikuwa ina kinzana na timu ya Morocco na pia timu ya Uganda ilikuwa kinzana na timu ya Senegal, na pia tumeona kwamba timu ya Benin imefuzu kuendelea katika quarter finals baada ya kuwa imepiga timu ya Morocco katika penalty. Timu ya Benin hii imepata red card ndani ya dakika ya 97, lakini pia imejipanga vizuri na pia imefuzu katika machi hiyo baada ya kufunga katika penalty. Na timu ya Uganda ambayo imeondolea na goli moja ambayo imefungwa na Sadio Mane, mchezaji wa Liverpool na pia mwenyeji wa Senegal, mtu wa nchi ya Senegal, amewafunga dakika ya 15 ambao goli imewaondoa katika kombe la AFCON. So timu ambazo so far zimesha kuwa katika quarter final, tuko na timu ya Benin na timu ya Senegal. Leo tuko na timu ya Cameroon itakuwa inacheza na timu ya Nigeria. Lakini kama tumeangalia katika historia yao, hizo timu mbili zimeshacheza mara nyingi, mara 22, lakini mara hiyo 22 Cameroon imefuzu tu mara tatu. Hapa tunaona kwamba the Super Eagles Nigeria haiko juu kihistoria kufuzu katika game hii, lakini game hii itakuwa tight sana kwa sababu hizo timu zote zimejipanga. Cameroon ni defense na defending champion ambao wamechukua kombe la AFCON 2017. Sasa tunatarajia kuona hii match itakuwa mechi ngumu sana. Na pia match nyingine tuko na machi katika timu ya Misri ambao itakuwa inacheza na timu ya South Africa. Kama tumeangalia katika historia cha kustukisha, timu hii ya Egypt imepigwa mara nyingi na timu ya South Africa. Kama tumeangalia mara 11 amecheza, ili hiyo timu ya Misri imefuzu tu mara tatu. So tunaona kwamba katika historia ya South Africa iko juu ya Misri, lakini kama tumeangalia katika squad kwa muda hii timu ya Misri iko na squad nzuri sana kuliko timu ya South Africa. So tunatarajia kuona team game hizo zitakuwa game ambayo zitabadilisha historia au zitakuwa tight sana katika timu hizo ambazo zitacheza leo, ambazo zitacheza saa 1 na saa 4. Tutaona timu ambazo zingine ambazo zitafuzu kwenda kwenye AFCON quarter finals. So cha mwisho kabisa nakumbusheni kwamba msubscribe na pia mlike, mcomment na kushare kwa wengine, na pia kwa matibabu na mambo mengine utabiri mbalimbali, unaweza kuongea na shehe wetu Sheikh Abdallah Ali Kambangwa, namba ambayo unaziona katika screen yako. Huyo kwa kitu chochote au uko na mashida yoyote, mnaweza kuelewana vizuri katika makubaliano au kuwasiliana katika WhatsApp au kumpigia moja kwa moja. Tunawashukuru sana kutazama Face TV. Thank you very much.